Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia atoa chakula tani 300 Rufiji, wananchi 39,000 wahitaji msaada Kibiti, 100 hawana makazi athari ya tope Mbeya, Majaliwa atoa maagizo athari za El Nino. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Biteko Nape wasifu sikivu TBC, habari katika ukurasa wa 7. TBS ya kusanya bilioni 287 yatoa gawio bilioni 18, habari katika ukurasa wa pili. Kwenda Uturuki kukuza biashara uwekezaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CAG aja na mambo 10 kufikia malengo mpango wa maendeleo, habari katika ukurasa wa 3. Malecela waasisi walitaka Tanzania ya serikali moja, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Gekul ashinda rufaa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti yenye tamu chungu, hati safi zafikia 99% huku hasara kwa mashirika ya umma zikiendelea kutia doa utendaji wenye ufanisi, tatizo la afya akili mtihani mpya, CAG ashtuka hali tete, Mdee asema hakuna kulala, TANESCO yaguswa na mambo manne, tozo za taka kitanzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likitaja mashirika ATCL, SGR pamoja na ulipaji holela. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sheria, mahakama ya tupilia mbali rufani dhidi ya Pauline Gekul, habari katika ukurasa wa 17. Uchaguzi 2024 2025 hautakuwa rahisi kwa CCM, habari katika ukurasa wa 11. Aliomba ndugu wamsindikize kuoa akawaua, sasa kunyongwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mafuriko yagusa shule 20, madaraja yaharibika, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Makamba ataja matarajio ziara ya Samia Uturuki, habari katika ukurasa wa 17. ACT Wazalendo kubadili bendera na nembo yake, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana, uchaguzi ujao utakuwa na ushindani, ni wa serikali za mitaa. Uchaguzi mkuu ataka wana CCM wasibweteke, awavaa wanaobadilika usiku mchana, awashukia madalali wa vyeo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Makala Samia ameendelea kutekeleza miradi ya JPM, habari katika ukurasa wa 4. Ripoti ya CAG yazianika taasisi za serikali, habari katika ukurasa wa 4. Naibu waziri apongeza utendaji wa miradi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Mpango atoa maelekezo mazito, habari katika ukurasa wa 6. ACT kuadhimisha miaka 10 ya kuzaliwa kwake, habari katika ukurasa wa 3. Israel, shambulizi la Iran halitotatiza operation ya Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika TBS inavyotekeleza dhamira ya Rais Samia uwekezaji biashara, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya CAG, ulaji bado upo, habari katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nchimbi kupeleka kikokotoo kwa Rais Kinana, uchaguzi hautokuwa rahisi, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika Masauni aonya wanaotumia mitandao kijamii vibaya, habari katika ukurasa wa 3. TBS yahadharisha unywaji wa pombe bila kikomo, habari katika ukurasa wa 4.
ACT Wazalendo yalia na serikali tatu, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika Arteta, vijana simameni, nafasi ya Arsenal bado ipo, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika MO afanya kikao kizito mechi ya Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni NHIF wajitokeza, habari katika ukurasa wa pili. Makonda Lema wazungumza lugha moja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. DC Das Lawamani wadaiwa kutaka kuwafukuza kazi watumishi watatu waweke ndugu zao, kosa cheti cha kuzaliwa, mtu aliyefanya ugaidi Marekani kimetoka Longido, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mzee Karume na uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa 11. Tume huru uchaguzi, wajumbe utendaji huru, habari katika ukurasa wa 12. Haturuhusu utapeli wanaohamia Msomera, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Jamhuri limeandika kubali kosa polisi likatae mahakamani, habari katika ukurasa wa 21. Diara Lakred wasaka rekodi ya Juma Kaseja, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CAG atoa siri hasara mashirika ya umma. Yapo 34 yaliyoripoti hasara kwa miaka miwili mfululizo, kati ya hayo 11 yanayojiendesha kibiashara, 23 yasiyo ya kibiashara. Habari katika ukurasa wa pili. Ayataja kuwa ni ATCL, TTCL, masoko ya Kariakoo, TRC, kituo cha uwekezaji APC, kampuni ya uwekezaji ya Tan Oil. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika rungu zito wanaochafua viongozi mitandaoni, habari katika ukurasa wa 6. Dr. Mpango aziweka mtegoni wizara halmashauri nchini, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Kinana wanachama CCM msibweteke chaguzi zijazo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa wataka madereva kuwa makini kuepusha ajali. Serikali yatangaza ajira 10,590 kada ya elimu, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika nchi 16 Afrika kushiriki mkutano wa kimataifa, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi akemea rushwa, awaonya wasimamizi miradi, habari katika ukurasa wa 3. TBS yaandika mafanikio miaka mitatu ya Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 8. Malecela aeleza jinsi muungano ulivyopaisha Tanzania kimataifa, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni lugha za kimataifa kuwafikia wanyonge. Majaliwa wasema mahakama yaanza kutumia mfumo wa kutafsiri lugha za Kiingereza na Kiswahili, ikiwa ni kuweza kuwawezesha wananchi kuelewa mwenendo mzima wa mashauri mahakamani. Habari katika ukurasa wa pili. TBS yafanikiwa kukagua bidhaa kwa asilimia 99 ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Habari katika ukurasa wa 3. Kapinga ampongeza Rais Samia kwa kasi ya utekelezaji wa miradi. Habari katika ukurasa wa 3. Kinana awatolea uvivu mamluki CCM Rorya, asema chama hakitokubali watu wavae nguo za kijani mchana halafu baadaye unabadilika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mpango aziagiza halmashauri nchini kulinda maeneo ya bustani za kijani. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awezesha TBS kukusanya bilioni 237, yatenga milioni 250 kila mwaka kwa leseni za wajasiriamali. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Kinana awataka CCM wasibweteke kamwe, asema uchaguzi serikali za mitaa utakuwa wa ushindani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika TASAF miaka 60 ya muungano imekuwa na manufaa makubwa. Habari katika ukurasa wa 4. Asilimia 75 ya wanaougua kifua kikuu hupona. Dr. Mabelele. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni pointi 3 tata Yanga wasema ni fainali ya ubingwa, makocha wadabili surprise kwa Mkapa. Ni saa 11 jioni, Yanga dhidi ya Simba, uwanja wa Benjamin Mkapa kitawaka Jumamosi Aprili 20. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Gazeti hili limeandika mafua ahadi Diamond aliwahi kukodi cheni kwangu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hisia zangu na Edo Kumwembe lazima ipigwe. Ni Barcelona vs PSG, Dortmund vs Atletico Madrid, ni UEFA Champions League. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumanne ni Mtibwa dhidi ya KMC saa 10 kamili jioni Manungu. Hadithi ya jana dume inapatikana kwenye ukurasa wa 16 ikiwa ni sehemu ya 8. Ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Gamondi awapongeza wachezaji kwa ushindi, msimu wa serikali TFF kuendeleza soka la vijana, Yanga kuivaa Simba kwa tahadhari. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbagala Queens mabingwa wanawake da, habari katika ukurasa wa 23. Rwanda waanza vibaya uwavu Afrika, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika kikao cha dharura, MO afanya kikao kizito mechi ya Yanga, wachezaji Simba nao wawekwa kitimoto, lengo ni kuhakikisha. Habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Yanga yaonya mashabiki dabi Simba Jumamosi, habari katika ukurasa wa 23. Ubingwa Arsenal bado upo, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Azam yajivunia pointi 3 ugenini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club yazindua kadi mpya. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Coastal Prisons KMC wachuana top 4, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga Jumanne leo. Pata nakala yako some kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake nyuma limeandika NBC Yanga wazindua kadi za kimataifa za wanachama Yanga Sports Club, tunaheshimu Simba Kariakoo Derby. Mo Dewji afanya kikao kizito na viongozi Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.